Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Baada ya kupoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Zesco katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika Jumamosi iliyopita, kocha wa Yanga Mwinyi Zahera amesema endapo angefanya mabadiliko matokeo yasingekuwa 2-1. Kauli ya Zahera imekuja kufuatia kutokufanya mabadiliko baada ya kuweka wazi kuwa wachezaji wake walikuwa kwenye mipango yake. Zahera amesema alichelewesha kufanya mabadiliko akiamini mechi ingemalizika kwa sare ya goli 1-1 na wangeweza kufikia hatua ya kupiga matuta. Lakini Zahera ameibuka na kusema kama angefanya mabadiliko mapema, haswa kuwatoa Abdulaziz Makame na Faisal Salum Feitoto ambao aliona wamechoka, matokeo yangekuwa mengine. Lakini wakati hayo Mwinyi Zahera akizungumzia, ni kama msala vile kwa Yanga ambayo imetoka kutolewa tu kunako Ligi ya Mabingwa Afrika Jumamosi iliyopita, ambapo msala huo ni maanishe kuwa umetokea mara baada ya beki wake Mgana Lamine Moro kuonyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja kufuatia kumchezea rafu mshambuliaji wa Zesco. Na kuonyeshwa kwa kadi nyekundu hiyo kwa Moro kunamfanya sasa akose mechi mbili za kombe la shirikisho Afrika ambazo Yanga wameangukia hivi sasa. Na mmoja wa waamuzi wanaotambulika na FIFA hapa nchini amesema Moro atazikosa mechi hizo ambazo zitakuwa ni za shirikisho za kuwania hatua ya makundi. Na draw ya makundi ambayo inasubiriwa kwa hamu na wadau wa soka hapa Tanzania inatarajiwa kupangwa Oktoba 9 ya mwaka huu. Lakini pia mshambuliaji wa Yanga Mganda Juma Balinya ametupa dongo kwa mashabiki wa Simba baada ya kufunguka kuwa wao bado wapo katika mashindano ya Afrika licha ya kupoteza mbele ya Zesco kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika Jumamosi iliyopita. Zesco United Jumamosi iliyopita walikatisha safari ya Yanga ya kutinga hatua ya makundi kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya kuibuka na ushindi goli 2-1 na kuwafanya kusonga mbele kwa jumla ya aggregate ya goli 3-2 baada ya sare goli 1-1 katika mchezo wa kwanza uliochezwa hapa nchini Tanzania.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.